Leo ni siku ya 17 tangu tumeanza mwezi wa tano mwaka 2016. Naitwa Harris Kapiga, karibu Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Ama hakika dunia kweli haina huruma. Hebu sikia taarifa hii. Binti mmoja mwenye ulemavu wa mtindio wa ubongo amekutwa amefungiwa kwenye chumba chenye giza kwa muda wa miaka 16 huko mkoani Mbeya. Thompson Mpanji ameandaa taarifa inayosomwa na Mahija Zayumba.
Macho yake yanatia huruma ukimtazama. Sura yake ya upole asilani haina makuu, lakini nafsi yake inaonekana kusononeka kila anapokumbuka yaliyomkuta. Anabaki kuumia na moyo wake. Vitendo vya ukatili na unyanyasaji dhidi ya wenye ulemavu vimeendelea kuwa tatizo hapa nchini, ambapo huko mkoani Mbeya, binti mwenye mtindio wa ubongo Elisia George amekutwa amefungiwa kwenye chumba chenye giza kwa muda wa miaka 16. Clouds TV imemshuhudia binti huyo akiwa na umbile mithili ya mtoto wa miaka 4, huku akiwa hawezi kuongea. Nguo zake ndiyo chakula chake, huku wadudu wakimtoka mwilini mwake.
Akikuta yeye kula mdomoni, akikuta kitu chochote kile mdomoni, chochote hata kipilipili anapeleka mdomoni, hata washawasha nayo anapeleka mdomoni, yeye haelewi.
Tukio hilo linawaamsha baadhi ya wakazi wa kijiji hicho, wakiwemo viongozi wa dini.
Kwa hiyo kwa yeye binafsi njia mbadala aliyoiona jinsi ya kumtetea mtoto wake asiweze kupotea ni kumfungia ndani.
Angekuwa nayo manyoya yani kama mtu moja kwa moja kama tu soka jamii ya nyani. Yaani kupo hata ukimuita itike, yani fanyeni anipepea kelele kama ng'ombe sio.
Kwa upande wake, mchungaji wa kanisa la New Safina, Clarena Nchimbi, ambaye anaishi na binti huyo, amesema amekaa naye kwa muda wa wiki 2 tangu wamkomboe binti huyo katika chumba chenye giza totoro, kama anavyofafanua.
Binti yangu amepita hapa, amesikia kuna kelele humo ndani. Humo ndani kuna nini? Akasema kweli humo ndani mimi nina mtoto wangu ana miaka mingi humo ndani. Nimemfungia humo ndani maisha yake, nikimtoa nje anakimbia ni kama mnyama.
Ni mateso makubwa ambayo binti huyo amepitia, na sasa vyombo vya sheria vinapaswa kuchukua hatua kali dhidi ya wote waliohusika na ukatili huu.
Elimu bado inahitajika sana kwa wazazi wanayepata watoto wenye ulemavu. Wakati dunia leo ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kupiga vita maradhi ya shinikizo la damu, vyakula pendwa vimetajwa kuwa mojawapo ya visababishi vikuu vya maradhi hayo. Azizi Kindamba yeye ameandaa taarifa inayosomwa na Sofia Kesi.
Sauti yenye mvuto iliyopambwa vizuri na midundo ya kuvutia, Show Me the Way ndio jina la wimbo huu mzuri kutoka kwa mwanamuziki nguli ambaye hakika dunia itamkumbuka milele. Anaitwa Julius Shungwe Mbadio Pene Kikumba, maarufu kama Papa Wemba, ambaye kwa sasa hatunaye tena. Usiku wa kuamkia Aprili 24 mwaka huu, ulimwengu wa wapenda muziki ulimpoteza nguli huyo wa muziki wa dance ambaye taarifa za awali zinaeleza kwamba alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya shinikizo la damu. Ni maradhi yanayosumbua watu wengi, na wakati leo dunia ikiadhimisha siku ya shinikizo la damu, kipi kiwango cha maambukizi ya maradhi hayo?
Katika data za Tanzania, japo sina data sahihi, lakini ni kwamba katika idadi ya watu labda sita, watu 10 labda sita wanakuwa wana pressure au wana shinikizo la damu lakini hawajatambua.
Kwa mujibu wa Dr. Mwangaza, miongoni mwa visababishi vya maradhi hayo ni pamoja na ulaji wa vyakula vyenye mafuta mengi.
Chakula pendwa ambacho ni hiki tunakiita chipsi na kuku hawa wa kisasa wanakuzwa kwa siku kadhaa chache. Kwa kweli ni chakula ambacho kinakupelekea kwenye dash diet, hakipo na hakiwezi kuwepo.
Kwa Edo Chips ni miongoni mwa maeneo maarufu kwa uuzaji wa chakula hicho pendwa, eneo lililopo Msasani jijini Dar es Salaam, ambapo kwa mujibu wa mmiliki wa eneo hilo, kila kunapopambazuka mahitaji ya chips huwa ni makubwa kupindukia.
Mwamko wa watu kula chipsi ni mkubwa na watu wanakuwa wengi wanapenda kula chipsi, hasa vijana. Sababu za msingi ni chakula ambacho kinatengenezwa anaona na ni kizuri.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, katika kila watu 10 Imebainika watu 6 husumbuliwa na maradhi ya shinikizo la damu.
Chakula pendwa, chips kuku. Leo ni siku ya mawasiliano na habari jamii, ambapo baadhi ya mawakala wa wananchi wameeleza kuwa huduma za kifedha kupitia mitandao mbalimbali imechangia kwa kiasi kikubwa tu kupunguza tatizo la ajira hapa nchini. Taarifa ya Ntebashima Edward inasomwa na Jacqueline Kombe.
Kipindi cha nyuma, simu za mkononi zilikuwa ni za kurahisisha mawasiliano.
Hello.
Kwa sasa simu ya mkononi ni kama kurusha jiwe moja linaloua ndege wengi tayari kwa kitoweo, kwani imebeba dhamana kuhakikisha usalama wa fedha mbali na kibubu na hata benki, lakini pia kutoa ajira kwa vijana wengi nchini.
Moja, najivunia kuwa na ajira ambayo ni wakala, na pia najivunia kwamba mpaka sasa hivi sijakosa hela chakula, pata hela chakula, na hususan hapa mjini tunatambua asilimia 80 watu tumepanga.
Najivunia vingi kwa sababu najitegemea mwenyewe na wadogo zangu pia wananitegemea, nawasaidia mama.
Tayari huduma za kifedha kwa simu zimepenyeza hadi maeneo ya vijijini. Lakini je, hadi sasa ni vijana wangapi wamepata ajira kupitia Airtel Money?
Licha kwa kuwapa watu solution ya kutuma na kupokea hela, tumeweza kupata ku create employment kwa sababu sasa hivi tuna mawakala zaidi ya 35 nchi nzima. Sasa zamani watu hao walikuwa hawana kazi za kufanya, lakini leo hii mtu ana kibanda chake na sio lazima mtu awe na ofisi nzuri.
Idadi ya Watanzania wanaotumia simu za mkononi hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2015 ilikuwa ni milioni 32 ikilinganishwa na idadi ya Watanzania ambapo kwa sasa ni zaidi ya milioni 45.
Asante sana Jacqueline Kombe pamoja na Ntebashima Edward. Hatimaye baada tu ya miaka 5 ya utekelezaji wa miradi ya kuijengea jamii uwezo wa kimawasiliano TCCP, shirika la Johns Hopkins limeelekea kuhitimisha kampeni mbalimbali zilizokuwa zikiendeshwa hapa nchini. Aziz Kindamba ameandaa taarifa na hapa inasomwa na Asia Matona.
Tulizana, nyota ya kijani ya uzazi wa mpango, Tanzania bila malaria na Aisee ni miongoni mwa kampeni zilizotamba sana hapa nchini. Lakini nani anaikumbuka ile kampeni maarufu ya Wazazi Nipendeni?
Siku kulingana na maelekezo ya mtoa huduma za afya.
Wazazi nipendeni.
Kwa maelezo zaidi tuma neno mtoto.
Hakika ni kampeni zilizogusa wengi, zikiendeshwa kupitia mradi wa kuwajengea wananchi uwezo wa kimawasiliano TCCP na kufadhiliwa na shirika la msaada la watu wa Marekani USAID. Baada ya miaka 5 ya utekelezaji wa mradi huu, sasa inafikia mwishoni.
Tumeweza kujengea uwezo watu wengi sana katika maana ya watu binafsi, lakini asasi mbalimbali kuweza kutengeneza kampeni za kwao.
Kila penye mafanikio huwa hapakosi changamoto.
Watu kujitokeza kujadili masuala yanayohusiana na kiafya yalianza kwa utaratibu sana kabla ya watu hasa kukusudia nini, kujua ni nini kusudio.
Shaban Oswald na Praygod Sadik ni baadhi ya vijana wanaojishughulisha na biashara ya taksi jijini Dar es Salaam. Wanazungumziaje kampeni hizo?
Kama ni kampeni kwa mfano inahamasisha kuhusu masuala ya ukimwi, watu wanajenga hofu kwamba nikifanya hivi nikifanya hivi, anajua kabisa kitakachotokea ni kitu fulani.
Katika jamii swala la kuweza kukinga na matatizo inabidi ulielewe na ulipokee ili ulifuatilie kulifanyia kazi.
Hakika kazi kubwa ya kampeni hizi ilikuwa ni kufikisha elimu. Jukumu kubwa sasa linabaki kwa kila mmoja wetu kuhakikisha anafanyia kazi elimu hii.
Asante sana Asia Matona, na kama ilivyo kawaida mwewe huwa anaangalia hapa na hapa ili aweze kuona kipi kibaya, halafu akiibue kizuri anasifia. Sasa jicho la mwewe leo liko wapi? Tuungane naye.
Ndugu zangu wahusika, barabara hizi za ndani ya mji zinasaidia sana kupunguza foleni. Ndiyo, zinasaidia mno na wenyeji wanazitumia sana katika safari zao. Sasa zinapoanza kuharibika namna hii, msidharau, sababu shimo moja barabarani ndilo linaloanzisha jingine na baadaye barabara yote inakuwa haipitiki. Hebu yaangalieni mashimo haya, mumeyaona eh? Wahusika, hii ni barabara ya mtaa wa Migombani ambayo tayari imeshaanza kuharibika. Kwa kweli mashimo haya yanaleta kero kwa watumiaji wa barabara hii. Mwewe anawashauri wahusika, hebu zitembeleeni barabara hizi ili mzifanyie marekebisho mapema na msisubiri mpaka zikawa hazipitiki kabisa kabisa. Barabara ni mpya hizo. Mwewe ameliona hilo na amewaonyesha, halafu anaruka zake mwewe huyu.
Mambo ya mwewe. Na huo ndio mwisho wa habari Tanzania. Punde tutakuwa sote mimi na wewe katika habari za kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.